Muislamu yoyote ambaye hasali si Muislamu, jina tu, aitwa Shekua, aitwa Muhammad, aitwa Saidi, aitwa nani, maadama aswali si Muislamu. As-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kuu ya dini. Man aqamaha faqad aqama din, mwenye kuisimamisha swala kisawa sawa akadumu nayo, basi huyo ameisimamisha dini. Wa man tarakaha, na atakaiacha swala kuiswali bila sababu yote ya ovyo ovyo tu, faqad hadama din, ameivunja dini. Mtu hata akizimia akiamka lazima aulize, jamani, mshaswali? Tushaswali, tawadhisheni ni swali. Leo wengi wanakufa watu hawana swala. Akishaumwa tu wa swala aswali, anaacha pale kwenye ugonjwa, ndio akae sana pale, amuombe Mungu na awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi kile, sio kipindi cha ugonjwa basi kuswali mtu hataki. Anakufa tayari kuswala, anakufa hayuko katika hali ya tahara, anakufa hana udhu. Na ndio maana sisi tunawauguza wagonjwa wetu tuhakikishe wanakuwa katika hali ya tahara sana. Kila wakati unamcheki, je, amejisaidia? Amekuwa na udhu? Akijisaidia haraka unamsafisha, tayari unamtawadhisha. Yani hawe katika hali nzuri, na ikiwezekana hata manukato unampaka. Lakini leo wagonjwa wakiwa katika hali hiyo, sisi wenyewe ambao tunawauguza ndio tunawaogopa. Mtu anakuwa maskini, anaondoka, ana mwezi mzima, ana mwezi mitatu pale, hali ya kuumwa, haswali miezi yote, anaondoka tayari kuswala. Alikuwa anaswali vizuri, lakini anaumwa, asema ah, huyu najua shekhe bwana anaumwa. Ukimwita fulani, naam, vipi hali yako? Ah, ndio hivyo hivyo. Akili bado anayo. Huyu anao uwezo wa kufanyaje? Wa kuswali, aswali.